Bwana harusi, habari yako bwana?
Eh, safi sana.
Ehe, unajisikiaje kutokana na harusi yako jinsi ilivyofana hivi?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, harusi imefana, watu ni wengi, watu wameenjoy.
Ndiyo.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza kwa Mungu, tumemaliza na Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Una neno gani la kumwambia bi harusi hapa?
Bi harusi wangu, mke wangu kipenzi Esther, nampenda sana.
Ndiyo.
Ya zaidi zaidi namwambia nitamtunza, nitampenda, nitamheshimu.
Sawa sawa.
Na namwombea sana kwa Mungu ampe maisha marefu.
Sawa sawa.
Yeah.
Bibi harusi, unajisikiaje kwa harusi yako jinsi ilivyofana na watu wamejaa, tumekula, tumefurahi hivi, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kuona watu wengi wakija na sherehe yangu.
Ndiyo. Aise, una neno gani la kumwambia mume wako?
Nampenda sana mume wangu, nitamwombea, nitampenda pia.
Ndiyo. Sawa sawa sawa. Basi hatuna la zaidi katika harusi hii na muda huu utakuwa umekwenda, labda tu kama mna neno la kuambia Watanzania au na vijana wenzenu, kwa sababu imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu nyinyi ni vijana kabisa na mmeweza kufunga ndoa, labda mna neno gani la kuwaambia sasa vijana wenzenu?
Mimi nataka tu niwaambie vijana kwamba ndoa ni nzuri, kikubwa ni kumuomba Mungu, maana kama vijana tuna changamoto nyingi, lakini ukimtanguliza Mungu hakuna kinachoshindikana.
Basi tunawatakia safari njema ya maisha yenu ya ndoa na mkapumzike salama. Basi kama mlivyosema mumtangulize Mungu, basi kweli muweze kumtanguliza Mungu ili aweze kuwasimamia katika maisha yenu. Nasema asanteni sana.
Nashukuru ndugu mwandishi.